Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Mshike mshike wa kisiasa nchini Marekani umezidi kuwa ni mgumu mno. Vuta ni kuvute, panga pangua zimezidi kushamiri kona zote za nchi hiyo. Hatimaye hii leo familia nazo zimeamua kuingilia kati kuona namna gani zinaweza zikawasaidia wazazi wao kuibuka kidedea katika uchaguzi huo. By the way, mimi ni Castro Sibsolo kutoka hapa Big Star TV. Karibu ili niweze kukujuza taarifa kutoka huko nchini Marekani. Wana wawili wa kiume wa Rais Donald Trump wamewashutumu wanachama wa Republican kwa kutomuunga mkono rais anapokabiliwa na ushindani mkali kutetea muhula wa pili wa madaraka yake. Mwana mkubwa wa Bwana Trump, Don Jr., alikosoa chama hicho kwa kuwa dhaifu. Ndugu yake Eric alionya wapiga kura wetu hawatawahi kuwasahau mkijifanya wanyonge. Hatua hiyo inaashiria mgawanyiko ulioibuka kati ya washirika wa Trump ndani ya chama. Ushindani mkali umeshuhudiwa, lakini mgombea wa Democratic Joe Biden anaonekana anaweza akajinyakulia White House ya huko Marekani na kuwa rais mwingine ambaye ataweza kupeperusha bendera ya nchi hiyo ya Marekani. Bwana Trump ameapa kupinga matokeo ya uchaguzi huo mahakamani, akitilia shaka shughuli ya kuhesabu kura inavyoendeshwa, akidai kumekuwa na visa vingi vya udanganyifu. Wanasiasa wa ngazi ya juu kutoka chama cha Republican kama vile Senator Utah Mitt na gavana wa Maryland Larry Hogan wameonya hatua ya kuhujumu mchakato wa kidemokrasia. Lakini Don Jr ambaye anaaminika kuwa ana ndoto ya kujiunga na siasa ameelekeza ghadhabu yake kwa wale walio na azma ya kuwania urais mwaka 2024. Aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter akisema, hatua ya kutochukua kwa wanasiasa wanaotaka tiketi ya mwaka 2024 kutoka chama cha Republican inashangaza mno. Wana nafasi ya kuonesha kutoridhishwa kwao na hali ilivyo ya kupigania wanachokiamini, lakini wanahofia kuangaziwa vibaya na vyombo vya habari. Msiwe na hofu. Really Donald Trump akamtagi pale, lakini akasema anaendelea kupambana na wao wakiangalia tu, na mwisho wa siku ataichukua tena White House kwa awamu ya pili. Anadhaniwa na wengi kwamba anapania kuingia ikulu ya White House mwaka 2024. Bwana Trump Jr aliendelea kuandika, Republicans wamekuwa wanyonge kwa miongo kadhaa, hali inayotoa nafasi kwa wapinzani kufanya vitu hivi. Lakini ndugu yake Eric aliandika, sisi ni Republican, tuna ubavu wa kukabiliana na wadanganyifu, wapiga kura wetu hawatawahi kusahau mlichokifanya. Ndugu hao wawili waliendelea mbele na kuwataja na kuwasifia wanachama wa Republican ambao wamejitokeza kwa lengo la kumuunga mkono baba yao. Katika miaka yake minne ya siasa, Bwana Trump amefanikiwa kutumia chama cha Republican kwa maslahi yake na kupata uungwaji mkono wa 90% kutoka kwa wanachama wa dhati wa chama hicho. Ilani ya chama mwaka huu ilifuata na kubadilishwa na ahadi ya kuungwa mkono na ajenda ya kwanza ya rais wa Marekani. Mzozo kati ya familia ya Trump na usimamizi wa chama cha Republican huenda ukaibua maswali kuhusu mkondo utakaochukuliwa na chama hicho baada ya Trump kuondoka madarakani, iwe ni mwaka 2020 au mwaka 2024. Hivyo familia nazo zimeamua kuingilia kati. Mimi ni Castro Sibsoro kutoka Big Star TV. Niachie maoni yako kuhusiana na mwenendo wa kisiasa nchini Marekani, na kwa hali inavyoonekana Joe Biden amekuwa akiongoza sana. Toa maoni yako, lakini kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Siku njema. Comment.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.